Yobe sinda ondoshe kalufani
Mimi kama Papa Masifa kutoka Uingereza nimekuja mbele zenu mashabiki wa Masifa Entertainment kwamba kuna pambano kubwa ambalo Jack Manase na Joshua Promise wameomba waingie kwenye ulingo, waingie kwenye pambano kubwa ambalo sisi kama watumishi wa Mungu tumesema haiwezekani watumishi wa Mungu kupigana, lakini tutakwenda kuwatafuta Jack Manase pamoja na Joshua Promise kuwauliza ni kitu gani wamefia. Joshua Promise, Jack Manase, kama kuna shida hebu naomba mtuambie kuna kitu gani kinaendelea Joshua Promise. Mimi baada ya kuona watu wanasema oh, Joshua Promise Jack Manase, Joshua Promise Jack Manase, Joshua Promise Jack Manase, nataka nimpigie Joshua Promise kupitia simu yangu leo niweze kusikia atakuwa na kitu gani ambacho atakwenda kukiongea. Tumeona watu wengi na nataka niwaambie tu
Unaona?
habari zako ndugu Joshua Promise, tunakupigia kupitia Masifa Entertainment. Kuna kitu tunataka tuongee na wewe dakika mbili tatu tu ndugu yangu.
Naam, surprise hizi jamani, Masifa. Ndio, kuna usalama lakini.
Hakuna usalama kwa sababu sisi tunaogopa kwa sababu tunaona sasa hivi kuna picha ambazo zina trend zinasema kwamba Jack Manase amesema ameomba kuingia na wewe kwenye pambano la kupigana kwa ngumi. Sasa sisi tukasema acha tumpigie Joshua Promise. Je, ni kweli mnaingia kupigana ngumi kwa ngumi Joshua Promise na Jack Manase?
Masifa Entertainment jamani, nyinyi mnatuchimba nyie jamani.
Hapana ndugu.
I say.
Sisi tunaogopa sana. No, Jack Manase ni mtu amejaa sana. Sasa tukasema acha tumpigie ndugu Joshua Promise kama atuambie ni kweli, kwa sababu tunaogopa, hatuko tayari kumpoteza ndugu Joshua Promise.
Unajua kujaa si jambo la ajabu. Wengine wanarisi ukoo tu wamejaajaa, lakini ndani hamna kitu. Lakini ukizingatia mimi ni mwananchi, mimi ni mwana Yanga. Kwa hiyo kama ni Simba ategemee kupigwa tu ni lazima. Kwa hiyo ategemee kupigwa ni lazima, yeye ajipange tu vizuri. Kama yuko vizuri afanye mazoezi ya kutosha.
Sasa ndugu Joshua Promise, sisi hatujaelewa. Mimi nimeona hizi picha zina trend sasa hivi ndio nimeona picha hizi, ndio maana nimekupigia, nimekuwa kwanza, nataka nijue ni kweli mnaingia kwenye ulingoni kuzichapa wewe na tunajua Jack Manase yuko Australia, wewe uko Marekani, itakuwaje? Eske itawezekana?
Watu wasichokijua ni vile tu hawaelewi kinachoendelea sasa hivi, lakini kama limeweza kuwa trending, which mean like it's true, na dola zimekwisha wekwa tayari chini kuona mshindi atakuwa ni nani. Kwa hiyo hivi soon tutakuwa tumesafiri kuingia Australia kwa ajili ya hilo kongamano, ili mradi tuweze kukamilisha. Kwa hiyo watu wakae tayari kuona tukio, na tutawapa manani, tutawapa anwani ambao watatafutilia hiyo nani, hilo tukio litakuwa kwenye TV gani au litaonyeshwa kwenye TV gani. Lakini mbona mmeanza kutuchimba mapema?
Mimi sijakuchimba mapema, nimeona na mimi nimeona kupitia watu wengine wamesema oh, Jack Manase, nimeona Jack Manase amesema oh, mimi nitamchapa. Oh, kuna mtu mwingine anasema oh, Joshua kwenye comment ndugu, ndio nikasema acha kwanza tuje tukasikiliza Joshua anasemaje.
Kuchapa itakuwa ni vigumu. Si unajua siku zote vijana wana mbio, lakini wakubwa tunazijua njia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ya atulie, mimi ni mwananchi. Kwa hiyo mfalme, wewe uje upigane na mfalme, kwa unatafuta nini? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Wow.
Mimi ni mwenye watu wangu bwana, na mbinu nyingi, tekniki nyingi za ulingoni najua. Kwa hiyo na ndio maana unaona anatulia, sina shida, maana najua zile mbwembwe anatafuta watakaomtia nguvu, limradi hakuna lolote hapa.
Okay. Mimi nichukue nafasi kushukuru, lakini niwaambie mashabiki wa Joshua Promise ni kweli Joshua Promise na Jack Manase wanaingia ulingoni kwenda kuzichapa live live. Itakuwa umesema itakuwa Australia au itakuwa nani Marekani?
Itakuwa Australia na nafikiria kesho tutakuwa tumekata tiketi kwa sababu tumetafutwa na hiyo kampuni kwa ajili ya kuweza kupata tiketi ili tujue tunaondoka lini, na ndio tutajuza watu Na wataona, tutaisambaza kwenye TV na watu wataelewa kinachoendelea.
Wewe unajipangaje kuanza kuzipiga hizo ngumi? Unajipangaje wewe na
Si kitu cha kujipanga. Sio kitu cha kujipanga kwa sababu mimi nimekwambia vijana wana mbio, lakini wakubwa tunazijua njia.
Okay.
Kwa mimi si kitu kujipanga, mimi ni kuamka tu na kwenda kwenye tukio, alafu najua naenda fanya nini na maliza kazi.
Okay. Tunashukuru sana brother Joshua Promise kutoka Marekani. Huyo ni Joshua Promise. Sasa hivi tunakwenda kumtafuta Jack Manase. Okay, sawa sawa ndugu Joshua Promise.
Asante.
Okay, sawa sawa. Huyo alikuwa ni Joshua Promise anaongelea kuhusu pambano la yeye pamoja na kijana kutoka pale Australia.